Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionao usiku huu. Viongozi wataka shirika la afya duniani kupewa nguvu zaidi za kuchukua hatua madhubuti, huku mataifa yakijadili mbinu za kukabiliana na ugonjwa huu ulioenea kwa kasi. Wahudumu wa afya wanaokabiliana na virusi vya korona nchini Mexico walalamikia kupigwa na raia wanaodhani wanaweza kuwaambukiza. Na pilkapilka za kampeni za kamilika nchini Burundi wakijiandaa kwa uchaguzi wa siku ya Jumatano licha ya kuwepo kwa hofu ya korona. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi na maoni. Mimi ni Wazir Khamsin nikiwa hapa London. Viongozi na mawaziri wa fedha kutoka takriban nchi 200 duniani wamekutana kupitia njia ya mtandao kwenye mkutano wa kila mwaka wa shirika la afya duniani WHO kujadili janga la korona. Mkurugenzi wa WHO Dr. Tedros Ghebreyesus ametumia hotuba yake ya ufunguzi kuainisha athari za kijamii zinazosababishwa na janga hili.
This is so much more than a health crisis. Lives and livelihoods have been lost or upended.
Hili ni zaidi ya janga la kiafya. Maisha na maslahi ya watu yamepotea au kuathirika.
Hundreds of millions of people have lost their jobs.
Mamilioni ya watu wamepoteza ajira zao. Hofu na mashaka imezagaa. Uchumi wa dunia unaelekea kuporomoka vikali kama ilivyowahi kutokea zamani.
Fear and uncertainty abound. The global economy is headed for its sharpest contraction since the Great Depression.
Aidha, mkurugenzi huyo ameonya kuwa virusi huenda vikaathiri miaka mingi ya mafanikio katika vita dhidi ya maradhi mengine na matatizo ya kiafya kama vile vifo vya watoto, ukimwi, malaria, surua na tishio la magonjwa mengine. Tuangazie sasa takwimu za virusi vya korona. Kuna watu milioni 4.7 waliothibitishwa kuambukizwa duniani kote. Zaidi ya watu 315,000 wamefariki dunia kutokana na COVID-19. Barani Afrika kuna wagonjwa 85,000 katika mataifa 54. Afrika Kusini bado ina idadi kubwa ya maambukizi barani Afrika ikiwa na zaidi ya wagonjwa 15,000. Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa amezungumza katika bunge la nchi hiyo na kutoa wito wa msaada zaidi kwa mataifa yanayoendelea.
Although the virus has affected both developed and developing countries, it is the poor who suffer the most.
Ingawa virusi vya korona vimeathiri mataifa yaliyoendelea na yanayoendelea, ni watu maskini ndio wanaumia zaidi.
The pandemic has highlighted the dangerous and growing inequality that exists between countries and within them.
Janga hili limeibua ukosefu hatari uliopo wa usawa kati ya mataifa na baina yao. Afrika iko hatarini kuumia na janga hili na inahitaji kila aina ya msaada.
Africa is extremely vulnerable to the ravages of this virus and needs every possible support and assistance.
Wakati huo huo, rais wa Korea Kusini ametoa wito kuwa shirika la afya duniani lazima lipewe mamlaka zaidi za kisheria ili kupambana na magonjwa mapya kama janga la korona. Rais Moon Jae-in ameongeza kusema mamlaka hayo yapewe kanuni zinazoweza kutumia nguvu ya kisheria ili kuhakikisha mataifa yanatoa taarifa za kuzuka magonjwa na takwimu pia. Nchi wanachama wa WHO bado wanajadili iwapo waunge mkono azimio la kuchunguza jinsi virusi hivi vilipotokea na jinsi vilivyoweza kusambaa. Wakati hayo yakiendelea, mawaziri wa afya kote duniani leo wanahudhuria kwa njia ya mtandao mkutano unaoandaliwa na shirika la afya duniani kila mwaka, huku ugonjwa wa COVID-19 ukiwa umesababisha vifo vya watu wasiopungua 315,000 kote ulimwenguni. Maswali yameibuka kuhusu kasi ya kuenea kwa ugonjwa huu na ikiwa ungeweza kudhibitiwa mapema. Mamlaka nchini China hazikuwaruhusu wataalamu kutoka WHO kuingia nchini humo hadi mwezi Februari, licha ya kuwaarifu kuhusu kuzuka kwa mlipuko huu mwanzoni mwa Januari. Beryl Wambani anasimulia zaidi.
Shirika la Afya Duniani linakabiliwa na shinikizo kubwa kuhusu jinsi ilivyoshughulikia janga la COVID-19, na rais wa Marekani anaongoza wale wanaolinyooshea kidole cha lawama shirika hili la Umoja wa Mataifa. Marekani ndiye mfadhili mkubwa wa WHO, lakini mwezi uliopita Rais Trump aliondoa ufadhili huu na kuanza kulishambulia shirika hili pamoja na Uchina.
Thank you very much. Please.
The WHO done its job to get medical experts into China to objectively assess the situation on the ground and to call out China's lack of transparency, the outbreak could have been contained at its source with very little death.
Kama WHO wangewajibika kufanya kazi yao na kuhakikisha wataalamu wake wa matibabu wamefika Uchina ili kutathmini hali halisi na kuikosoa Uchina kwa kukosa uwazi, basi ugonjwa huu ungedhibitiwa huko katika chanzo chake, na hivyo basi tungekuwa na vifo kidogo sana.
WHO iliwatuma wataalamu wake huko Uchina ili kushirikiana na maafisa wa nchi hiyo kuanzia miezi ya Januari na Februari, na pia imesema Uchina imeshirikiana nao kwa kutoa taarifa muhimu zilizosaidia nchi nyingine kujiandaa. Tangu kuanzisha kwake mwaka 1948, lengo la Shirika la Afya Duniani limekuwa ni kuhakikisha kuna viwango bora zaidi vya afya kote ulimwenguni. Linafanya kazi mipango kadha wa kadha ya kuokoa maisha kama vile kampeni za kutoa chanjo kwa watu hadi kutoa tahadhari wakati wa dharura za kiafya zinapotokea. Lakini linatoa ushauri tu, halina nguvu ya kutekeleza au kulazimisha nchi kutoa taarifa zozote. Na sasa kuna wito wa kutaka WHO ipewe nguvu zaidi na wakaguzi wake waruhusiwa kuingia nchi mwanzoni tu mwa mlipuko ya ugonjwa ili kufanya uchunguzi huru.
The big challenge with outbreaks is that no country wants to have one.
Changamoto kubwa kuhusu milipuko ni kwamba hakuna nchi inayotaka kuwa nayo.
Every country wants to deny it's there, and every country wants to play down deaths.
Kila nchi inataka kukanusha kuwa inayo na pia kuripoti idadi ndogo ya vifo.
Right now, countries are required to notify if there's some kind of emerging pathogen within their country. They're supposed to notify WHO within 24 hours for this.
Wanastahili kuiarifu WHO ndani ya saa 24 na baada ya hapo WHO itatuma ujumbe wa kimataifa kuchunguza chanzo cha mlipuko huo.
And so this would be an extension of that to actually have WHO send an international mission in to investigate the origins.
Wawakilishi kutoka nchi 194 wanaohudhuria kongamano la mwaka huu pia watazingatia wito kutoka Umoja wa Ulaya, Uingereza, Australia, New Zealand na nchi zingine wa kuwepo kwa juhudi za kimataifa ya kukabiliana na janga hili. Swala lingine katika mkutano huu huenda likawa kuhusu Taiwan, ambayo imesifiwa kwa kufanikiwa kukabiliana na janga la korona, lakini imepigwa marufuku kuhudhuria mkutano kwa sababu Uchina na Umoja wa Mataifa hawaitambui kama nchi huru. Pia kutakuwa na msukumo mpya kuhusu usawa wa upatikanaji wa chanjo dhidi ya COVID-19 mara tu zitakapotengenezwa kwa mataifa yote, nchi tajiri na maskini. Beryl Ombani, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Ni wazi kuwa wahudumu wa afya ni miongoni mwa walioko mstari wa mbele kukabiliana na virusi vya korona, lakini nchini Mexico wanakabiliana na hatari nyingine tofauti kabisa. Tatizo hilo ni kwamba wauguzi, madaktari na wafanyakazi wa hospitali wanashambuliwa na baadhi ya raia. Suluma Kasim anatueleza zaidi kuhusu taarifa hiyo.
Wafanyakazi wa afya nchini Mexico wamekuwa wakishambuliwa kwa sababu ya kuweko na hofu kwa wao ndio watakaoambukiza watu virusi vya korona. Dr. Alondra Torres alirushiwa dawa ya klorini wakati akiwa anatembea, akavimbwa na macho na pia kuathiri ngozi yake.
Todo fue muy rápido y trataba de
Mambo yalifanyika kwa haraka sana, nikajiuliza kwa nini. Ndipo nilipogundua nimevaa mavazi ya hospitali, ghadhabu zikapanda zaidi.
Muuguzi Melody Rodriguez alisimamishwa na wakazi wa kijiji kwao wakati alipokuwa akirejea nyumbani baada ya kumaliza zamu yake ya hospitali.
Al momento de yo querer ingresar,
Nilipojaribu kuingia kwenye eneo hilo, waliniambia ukiingia hapa hautaruhusiwa kutoka. Lazima nitoke siku ya pili kwa sababu nahitajika kazini. Wakaniambia bora nisiingie kabisa kwa sababu natoka eneo lenye maambukizi.
Porque pues yo venía de un foco de infección.
Hatimaye ilimbidi akihame kijiji chake kutokana na usumbufu aliokuwa akiupata. Video iliyokuwa ikionyesha jinsi alivyokuwa akizuiliwa kuingia kijijini ilienea sana katika vichwa vya habari nchini Mexico, ambako wafanyakazi wa afya wasiopungua 47 walishambuliwa tangu janga la korona kuanza.
Duele hablar de lo que le pasa a tu gente,
Inaumiza kuzungumzia kinachofanyika kwa watu wako. Inaumiza kuzungumzia wahudumu wa afya. Sisi pia ni binadamu, tuna familia pia.
que también tenemos familia.
Serikali imewapeleka walinzi wa taifa katika baadhi ya mahospitali na kuwataka wafanyakazi wa afya wasivae sare zao za kazini wanapotoka nje.
Inakera sana. Haitakiwi kuwa hivi. Hawa ni mashujaa wetu.
Nuestros héroes, nuestras heroínas.
Katika baadhi ya maeneo wafanyakazi wa afya wamewekewa mabasi yao maalum, lakini mashambulizi dhidi ya wafanyakazi wa afya yanaendelea. Daniel ni msafishaji wa hospitali.
Cuando me subí al camión, pues me noté que pues iban medios agresivos, tres personas de atrás, pero sí me atendía constantemente
Nilipoingia kwenye basi nikaona watu watatu wamehamaki wakisema neno uchafu.
cuestión de segundos, lo que me echaban, no sé, minutos, para mí se me hicieron eternos, me parecía como una eternidad estar ahí.
Baada ya muda kidogo wakanipiga. Nilihisi maumivu makubwa.
Sentía que nunca iba a acabar.
Nasema mashambulizi dhidi ya wafanyakazi wa afya yanatokana na hofu ya watu na pia ujinga. Dr. Torres sasa amerejea kazini na ametoa ombi hili kwa wananchi.
Yo sé que en otros países les
Katika mataifa mengine, wahudumu wa afya wanapongezwa, wanaletewa chakula. Hapa hatutaki iwe kama hivyo. Tunachoomba ni tuheshimiwe na kuruhusiwa kufanya kazi yetu.
Ni Dr. Alondra Torres akikamilisha simulizi hiyo ya Suluma Kasim. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Wazir Khamsin. Karibu tena. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Kumekuwa na maoni tofauti kufuatia hotuba aliyoitoa Rais wa Tanzania John Magufuli hapo jana katika ibada ya Jumapili mjini Chato. Pamoja na mambo mengine, Rais Magufuli amesema mwenendo wa wagonjwa wa korona walio mahututi na kulazwa katika hospitali mbalimbali unaridhisha na kwamba hali ikiendelea kama ilivyo, basi anafikiria kulegeza masharti kadhaa yanayohusu mapambano dhidi ya virusi vya korona. Wakati wapo waliofurahia habari hiyo, kadhalika wapo wanaosema takwimu alizozitoa Rais Magufuli hazitoi picha kamili ya hali iliyopo nchini. Kupata maelezo zaidi, tunaungana na mwandishi wetu Sammy Awami kutoka Dar es Salaam. Sami, karibu sana. Mengi yamejitokeza. Vipi, ni mambo gani hasa? Tupe taarifa zaidi kuhusiana na yaliyojitokeza.
Naam, Waziri, kama ulivyosema kwamba wapo waliopokea vyema taarifa hiyo ya uwezekano wa kufungua kwa mfano vyuo na hata michezo baada ya kujiridhisha kwa serikali kwamba ndani ya wiki hii kama hali itaendelea kuwepo kama jinsi ambavyo rais alivyosema, basi wamesema kwamba kuna uwezekano wa kuangalia namna ya kufungua. Sasa baadhi kwa mfano ya watumishi katika vyuo vikuu, waalimu ambao hasa katika vyuo vikuu binafsi au vyuo vingine binafsi wameelezea namna gani ambavyo kwa kweli kipindi hiki kimekuwa kigumu sana kwao kutokuwa na uwezo wa kufanya kazi na kupata mshahara. Wengine wanasema wanalipwa hata nusu mshahara. Kwa hivyo tangazo hili kwamba kuna uwezekano wa kufunguliwa kwa vyuo kwao limekuwa jema, kwa sababu sasa bila shaka kipato chao kitarejea kama ilivyokuwa hapo awali. Lakini chama cha siasa cha upinzani ACT Wazalendo leo wamesema kwamba wao hawaamini tu zile namba ambazo rais amezitoa na kusema kwamba wao wanahitaji kurejeshwa kwa kutolewa kwa taarifa za kila siku ambazo zilikuwa zikafanyika hapo mwanzo, na wao wanadai kwamba hali ni tofauti na jinsi ambavyo Rais Magufuli ametangaza. Kwa hivyo pamekuwa na utofauti wa mawazo hapo, lakini kufuatia taarifa hii kwamba hali ya maambukizi na ugonjwa kwa ujumla nchini inaendelea vizuri, tumeona taarifa kutoka Wizara ya Afya ikisema kwamba sasa hata baadhi ya mambo pia yale masharti kama vile yatapunguzwa. Kwa mfano, watu ambao wasafiri kutoka nje ya nchi, taarifa kutoka Wizara ya Afya inasema kwamba hivi sasa hawatatakiwa tena kukaa katika karantini kwa siku 14, na badala yake watachukuliwa tu taarifa zao na mahali ambapo wanakwenda na vitu kama hivyo, kuhakikisha kwamba ikihitajika kufuatiliwa basi na kuwekwa katika karantini au usimamizi maalum wa kiafya, basi watafanya hivyo. Kwa hivyo unaweza kuona hapa pia kwamba mtazamo au muonekano wa serikali ni kwamba maambukizi yanaendelea vizuri, na hivyo sasa hata sekta zingine kama hivi za usafiri sasa zitaanza kufunguka taratibu. Kwa hivyo ni hayo tu, Waziri Khamsin kutoka Tanzania.
Asante sana Sammy Awami kutoka Dar es Salaam. Tukibaki huko huko Tanzania, ni kwamba athari za janga la COVID-19 zimeanza kudhihirika katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania. Licha ya serikali ya Tanzania kutochukua hatua kali kama vile kuweka marufuku ya kutoka nje na kuzuia mikusanyiko, katika baadhi ya maeneo wafanyabiashara wanasema uchumi umedorora kutokana na janga hilo. Kutoka Dodoma, Tanzania, mwandishi wetu Abubakar Famau ametutumia taarifa hii.
Hili ni eneo la Sabasaba katikati mwa jiji la Dodoma. Kwa kawaida eneo hili hufurika wateja wanaokuja kununua bidhaa mbalimbali. Hata hivyo, hali sasa hivi imekuwa tofauti. Kuwepo kwa janga la korona kumelazimisha baadhi ya watu kukaa ndani na kuepuka maeneo ya msongamano.
Kwa hofu ya kuambukizwa, na matokeo yake biashara imezorota.
Unaweza ukakaa kuanzia asubuhi mpaka jioni usipate mteja hata mmoja. Na akaja ni sio kama kipindi kile cha zamani kwamba mteja anakuja mnaweza kupata wateja yaani zaidi ya 10 kipindi kilichopita. Kwa hiyo corona imetuathiri sana sana sana.
Huu ni mwezi wa tano, ni mwezi ambao Wagogo wengi wanavuna, watu wengi wanaolima Dodoma wanavuna. Kwa hiyo tunategemeaga watu wanakuwa ni wengi, movement ya biashara inakuwa ni kubwa, yaani watu wanaingia dukani kila wakati, kila muda wanaingia wananunua vitu. Kusema kweli kwa sasa hivi, yani mtu ndo kama mnavyoona hivi, tumekaa tu tunasubiri, hamna mteja anayeingia, hamna nini, tunawaza, mtu unawaza kodi, unawaza kula, unawaza kufanyaje, ndio hivyo.
Sekta kama vile utalii na usafirishaji hazikuachwa salama. Hoteli kadhaa za kitalii inaripotiwa zimefungwa katika miji ambayo kwa kiasi kikubwa hutegemea utalii kama vile Zanzibar na Kilimanjaro. Hii imefanya baadhi ya wafanyakazi aidha kupoteza ajira au kulazimishwa kuchukua likizo bila malipo. Hawa ni baadhi ya madereva wa taksi hapa jijini Dodoma, ambapo hivi sasa wanalalamika kwamba siku nzima inaweza kupita bila kufanya biashara, tofauti na ilivyokuwa hapo mwanzoni. Waziri wa utalii nchini Tanzania hivi karibuni aliliambia bunge kuwa iwapo janga la korona litaendelea, basi 76% ya ajira katika sekta hii inaweza kupotea.
Kama tutafungua biashara kuanzia mwezi wa sita wa saba, tutakuwa tumepoteza takriban ajira 477,000 na tutakuwa tumepoteza mapato kwa kiasi kikubwa sana kwa zaidi ya 75%.
Benki Kuu ya Tanzania imetangaza hatua kadhaa inazochukua ili kuongeza mzunguko wa fedha katika jamii. Miongoni mwa hatua hizo ni ile ya kupunguza riba inayotoza katika benki za biashara kutoka 7% mpaka 5% ili benki nazo ziwapunguzie wateja wake. Serikali ya Tanzania imekuwa ikilaumiwa kwa kusuasua katika utoaji wa takwimu za maambukizi mapya, huku serikali ikijitetea kwa kusema kuwa ina mkakati wake kuhakikisha inapambana na COVID-19. Abubakar Famau, BBC, Dodoma.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Wazir Khamsin. Karibu tena na tuangazie taarifa tofauti. Kando na janga la korona, serikali ya Rwanda imeridhishwa na kukamatwa kwa Félicien Kabuga, mshukiwa mkuu wa mauaji ya kimbari aliyekamatwa nchini Ufaransa siku ya Jumamosi. Waziri wa sheria wa Rwanda Johnston Busingye amesema kukamatwa kwa mshukiwa huyo ni hatua muhimu katika kutafuta haki. Nayo mashirika ya kutetea manusura wa mauaji ya kimbari yametaka mshukiwa huyo arudishwe nchini Rwanda kufunguliwa mashtaka. Hii hapa taarifa ya mwandishi wa BBC Yves Bucyana akiwa Kigali.
Kwanza kabisa amekuwa waziri wa sheria aliyesema kwamba kukamatwa kwa Kabuga ni kuwatendea haki wananchi wa Rwanda na kwamba ni ushindi mkubwa wa sheria. Alafu mashirika ya kutetea maslahi ya manusura wa mauaji ya kimbari pia yamepongeza kukamatwa kwake. Shirika la Ibuka kupitia katibu mkuu wake limesema kwamba ni furaha kwa kila mtu aliyeathiriwa kwa njia moja ama nyingine na vitendo vya mshukiwa huyo ambaye anachukuliwa na kutuhumiwa kuwa mfadhili mkuu wa mauaji ya kimbari. Mashirika haya yanakwenda mbali na kuomba Kabuga afunguliwe mashtaka hapa nchini Rwanda, wakisema ni kama kutoa ujumbe kwa wananchi wa Rwanda wote, hususan waliopanga na kutekeleza mauaji ya kimbari. Lakini kuhusu hilo, msemaji wa ofisi ya mashtaka ya Rwanda amesema kitengo cha mahakama ya kimataifa kwa ajili ya Rwanda ndicho kitakuwa na nafasi kubwa ya kumfungulia mashtaka kwa kuwa mahakama hiyo ilikwisha toa waranti wa kumkamata. Na kwamba kinachofuata sasa ni mchakato wa kawaida wa mahakama nchini Ufaransa kabla ya kumpeleka mjini Arusha kwenye mahakama hiyo. Kumbuka tu kwamba Kabuga alikuwa mfanyabiashara maarufu sana hapa Rwanda aliyejilimbikizia mali kutokana na biashara majani ya chai miaka ya 70 na kuwekeza pia katika mataifa ya kigeni. Baada ya mauaji ya kimbari, Kabuga alikimbilia katika mataifa mengi yakiwemo taifa la Kenya ambako alikaa kwa muda kabla ya kwenda Ulaya Akitumia majina bandia.
Na nchi jirani ya Burundi, uchaguzi wa kutambua mrithi wa Rais Pierre Nkurunziza unafanyika siku ya Jumatano. Nkurunziza amekuwa madarakani kwa miaka 15. Kampeni zimekamilika huku kukiwa na madai ya kuzuka kwa vurugu katika baadhi ya kampeni hizo. Hii hapa taarifa ya Ferdinand Omondi kutoka Nairobi.
Mei 20, huku janga la COVID-19 likiwa kileleni, Burundi itamchagua rais mpya. Wakati mataifa mengine yakizingatia kanuni za kukaa mbali, nchini humu mikutano mikubwa imekuwa ikiendelea bila kuzingatia hilo. Rais wa sasa Pierre Nkurunziza anasema raia wa Burundi watalindwa na Mungu dhidi ya janga la korona. Katika hali hii ya kutokuwa na wasiwasi, serikali hiyo hiyo imetoa taarifa ya kuwa wasimamizi wa uchaguzi kutoka nje lazima wakae karantini kwa wiki 2 pindi wakiingia nchini. Kwa kufanya hivyo kutawazuia kufuatilia uchaguzi huu.
Kwa kuwa hatutakuwa na wafuatiliaji wa uchaguzi watakaoruhusiwa nchini kushuhudia yanayojiri, nafikiri itaongeza uwezekano wa wizi wa kura, ufisadi na ukiukaji wa haki za kibinadamu katika uchaguzi huu.
Kuna wagombeaji 7 wa urais, lakini ni wawili tu wanaodhaniwa kuwa na uwezekano wa kuchaguliwa. Hawa ni Evariste Ndayishimiye, katibu mkuu wa chama tawala cha CNDD-FDD, na Agathon Rwasa, kiongozi wa chama kikuu cha upinzani cha CNL. Wagombea wote wawili wameeleza uhakika wao wa kutoa ushindi, lakini hata hivyo kwa Rwasa imekuwa ni kizungumkuti. Mashirika ya kutetea haki za kibinadamu yanasema serikali imetumia nguvu zake kutishia na kugandamiza upinzani na wafuasi wake. Maafisa wa usalama pia wameshutumiwa kwa kutumia nguvu kupindukia kuzima maandamano au hata mikutano ya upinzani. Mnamo mwaka 2015, Nkurunziza alitumbukiza Burundi katika mgogoro wa kikatiba alipogombea urais kwa muhula wa tatu. Hatua hiyo ilizua tafrani kutoka kwa upinzani, nayo serikali ikatoa majibu yake. Mwaka jana jopo la Umoja wa Kitaifa ulishutumu serikali kwa ukiukaji wa haki za kibinadamu ikiwemo mauaji, kukamata raia kiholela, mateso na pia ubakaji, shutuma ambazo Burundi ilizikanusha. Serikali ya Burundi imekataa mahojiano na BBC mara kadhaa, lakini msemaji wa polisi ametoa taarifa hivi punde akisema kuwa matukio mengi ya vurugu yamefanywa na waasi na upinzani dhidi ya chama tawala. Benki ya Dunia inakadiria kuwa watu 7 kati ya 10 nchini Burundi ni masikini kupindukia. Rais mtarajiwa Burundi atakuwa anabeba matumaini ya raia milioni 11 wanaotarajia kuwa miaka ijayo itakuwa bora zaidi ya miaka 5 iliyopita.
Ni Ferdinand Omondi. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet, na hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video. Na kabla ya kukamilisha matangazo yetu kwa muhtasari, taarifa kuu usiku huu: viongozi na mawaziri wa fedha kutoka takriban nchi 200 duniani wamekutana kupitia njia ya mtandao kwa kongamano la kila mwaka la afya duniani WHO. Hatuna cha ziada, usikose kuungana nasi kesho majaliwa. Mimi ni Wazir Khamsin, usiku mwema.